Dakika moja hii hapa.
Nakaribia.
Hii hapa. Unaiona eh?
Eh.
Kaenda vizuri.
Na gepu hilo.
Kwa niaba ya uchambuzi wa wana.
Ya, kaenda vizuri.
Sawa. Unasemaje?
Yaani wanakosea tu wenyewe, wanafeli wenyewe tu. Wanafinyanga tonge kama upo nyumbani, wanatakiwa uchukue moja kwa moja. Moja kwa moja.
Hii sahani ya pili na shida gani? Hii mbona ya pili ngumu hii?
Ah, hiyo watajitahidi.
Mzome, mzome, mzome.
Wow!
Tulia hapo hapo mzee. Umefanyaje?
Ametisha.
Umepiga wo?
Nimemzomea.
Wo?
Wo!
Sawa, kwa sababu ya kwanza mimi washikaji zangu wote hawa wanne wa mwanzo wote hawakutoboa kimsingi, kwa sababu vigezo na masharti vikasema vinazingatiwa, ila mmeniletea huyu mtu huyu vipi?
Huyo jitu misitu. Hilo linaweza hilo.
Dubwasha.
Hilo dubwasha.
Wewe ulisema kama una imani nayo.
Bwana, nina imani nayo kwa muonekano wake, inawezekana akatoboa aisee, kwa kumuona.
Eh?
Kwenye kolomeo anatobo.
Mwaji tula kazi hilo.
Kweli tumeliona.
Jitu la miraba 8.
Mkono koleo. Mkono koleo. Tunajaribu.
Unaona kono la kazi hilo baba, unalaleki. Kudadadeki walai. Vigezo na masharti. Vigezo na masharti.
Zingatia.
Sawa. Nawa kwanza hapo. Naona mkono.
Wewe mkono sio poa mwanangu. Na mikono miwili basi.
Au mtu mmoja.
Ili huo.
Kudadadeki.
Kunawishe.
Woso.
Leo kapata
Yaani leo kapata zari.
Baba. Leo umefunguliwa njia leo. Wanawake wote
Moja. Tulia, tulia. Tunahesabu 1, 2, 3. Anatoboa mikwala alikuwa.
Ilikuwa mikwala tu.
Mbona kama sizielewi
Shughuli ipo kweli hapa?
Ngoja tumuone.
Mbona kama hatuangusha?
Anatuangusha.
Tilililili, kitochi kinasema sekunde hizo zinakimbia. Naam. Naam. Ana?
Bwana anaweza kaibeba.
Mbona kama ndio wale wale?
Naona kama wale wale lakini
Spidi sio kubwa sana ya kwa tumeondoka. Naam. Kama anaondoka huyo.
Dakika sizielewi.
Mama anaondoka.
Mwanaume anaondoka.
Anatoboa.
Au mkono mkubwa huu.
Sio mkono mkubwa.
Tulia. Hizo kwanza usimwekee kwanza, tulia kwanza.
Wewe maliza kwanza hizo, ongea utapitia baadaye. Nenda na dakika mwanangu.
Ai, unaonaje?
Bwana, bwana,
Bado dakika kama 8 hivi.
Malizia hapo.
Tulia. Umeonaje mpambano huu?
Mpambano msafi sana yani. Iko vizuri.
Huyu mwamba vipi?
Ah, mimi naona
Speed yake vipi kwa?
Spidi iko vizuri.
Ya kiume.
Ya kiume. Anapambana.
Msemaji?
Apewe bwana, kajitahidi. Apewe.
Hebu kwanza meza huko kwanza. Meza kwanza. Sawa, mimi nikwambie tu baada ya washikaji zangu wanne wao kuchemsha kwenye hii challenge yangu ya kwanza, nikaletewa mwamba ambaye kimsingi wamesema wao ndio mkombozi wao. Anaitwa?
Tentemente.
Yeye katumia dakika 2 yani, umeelewa? Na of course kapiga sahani zote kama ilibaki tonge moja tu. Kwa hiyo kimsingi hapo huyu kamchallenge huyu manake.
Yeah.
Wametumia dakika sawa, lakini kumaliza huyu hakumaliza sahani ya pili. Ila huyu kwa maana yake mshindi.
Hilo ngoma namba hilo.
Mshindi huyo hapo, mpe tu.
Mshindi au unampendelea?
Wewe mpendelee huyo, wewe mfikirie.
Mpe, wewe mpe tu. Yaani kisheria mpe.
Kama huyu mimi akalisikia kelele hapa. Hapa au hapa? Au sio hapa? Sawa, so keso deni kama kawa ni mzuka tu, nikwambie tu tuna enjoy, lakini pia tunapiga story na washikaji zetu. Tunafahamu hizi 10 10, 20, 30, 50 laki zina support washikaji kwa hapa na pale, au sio? Na hapa ni sehemu ya mishemishe. Mwanetu yeye mitikasi yake ni kuendesha mkokoteni, lakini amekuja kushiriki and of course yeye kaonyesha uwezo wake wa kula, na kama unavyoliona ni jitu la miraba 8. Kwa nikutumie kwenye simu? Nikutumie?
Simu sina mimi.
Ah, simu una vipi?
Unajua na baba makuli sisi tugawi kudondosha na mamvua mvua sokoni tena tugawi kudondosha baba.
Haina noma. Tena lako nakupa sasa hivi mwanangu. Mwanetu huyu hapo mimi namgea tena lako kama kawa, au sio? Na yeye ndo mshindi wetu pande za Moro, and of course tusikie shangwe. Oh! Sawa, mwanetu ndo mshindi hapo, sio? Nikumbushe kila siku ya Jumatatu kupitia Star Times pale weka 131 na 197 kama unatumia dish na TV3 utaipata fresh tu na huu mchongo mzima uweze kuendelea. So kama vipi? Nipa bonus kidogo. Till next time, shukrani sana kwa mwanangu ambaye amesimamia mchongo mzima, anaitwa Imanjiro. Yeye ndo kasimamia mchongo mzima kudirect, lakini pia kushoot, lakini pia shout out nzima kwa timu nzima TV3 na timu nzima inaongoza mtu mzima Rasta. And of course safari inaendelea hapa Morogoro na tumeanza na wali, tunakuja na challenge nyingine na nyingine, 10,000 nyingi nazo hapa. Hawa wote wakiniambia nita kukifanya, watukubaliana hapa, mimi naweka 10 langu mezani, atatoboa kama kawa, mimi namchapa na 10. Mimi naitwa Kim James aka TL kwenye Instagram ni Kim James underscore TZ. Check na page ya Instagram ya TV3, andika comment yako pale kila unapona toboa hewani, na mimi nitakuja mkoa wako nikupe mtonyo, lakini kwanza utatoboa. Till next time baba.